Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Mustalahul Hadith li Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Baada ya kutaja vitabu ambavyo vilivyokusanya hadith maudhu, hadithi za uongo ambavyo wanachuoni wameviweka ili watu wapate faida zaidi kuzifahamu hadithi hizo. Tukataja kitabu cha kwanza Almawdhuati Alkubra liimami Abdurrahman ibn Jauz, na pia tukataja kitabu kingine Alfawaidu Almajmuati fi Alahadithi Almawdhuati liimami Shaukani, tukataja hiko na vinginevyo tulivyovitaja. Na leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala tutabainisha kupitia kitabu hiki walwadhauna kathiruna, na wale waliozusha hadithi za uongo ni wengi. Wa min akabirihim, na miongoni katika wale wakubwa wao, almashuhurina, ambao ni maarufu, kwamba waongo ni wengi waliozusha hadithi za Mtume swalla sallam, bali tutadili na wale ambao wakubwa ambao ni maarufu na kudhibitiwa. Mmoja katika wakubwa waliozusha hadithi kumsemea Mtume sallallahu alayhi wasallam uongo, Ishaq ibn Najih Al-Mulati, huyu bwana Ishaq. Wa pili Maamuna ibn Ahmad Al-Harawi. Wa tatu Muhammad ibn Sa'ib Al-Kalabi. Wa nne Mughiratu ibn Sa'id Al-Kufa. Wa tano Muqatil ibn Sulaiman, na wa sita Waqidi ibn Abi Yahya. Hawa ni sita ambao ni wakubwa walikuwa wakizusha uongo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahum, na aliyakuwa wao asnafu, wametofautiana. Faminhum, basi kuna miongoni mwao, awalan, kundi la kwanza katika hizo asnaf, katika hizo mbea au makundi yao, kuna azanadiq ambao ni wanafiki, alladhina ambao yuriduna, wanataka au malengo yao, ifsadu aqidatul muslimina, kuharibu zile aqida za Waislamu, misimamo ya Waislamu, watashwihi alislam, pamoja na kuchafua Uislamu, yalikuwa ndio malengo yao. Wataghyiru ahkamihi, pamoja na kubadilisha zile hukumu zinazopatikana ndani ya Uislamu. Mithlu, mfano katika walikuwa na nia mbaya na malengo mabaya ndani ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Muhammad ibn Said, huyu Muhammad ibn Said al-Maslub, ambaye aliyesulubiwa, alladhi, na yule ambaye katalahu, aliyemuua, Abu Jaafar al-Mansur, aliuliwa na Abu Jaafar al-Mansur. Wadha hadithan, huyu bwana Muhammad ibn Said yeye aliweka hadithi an Anas, kunasibisha kwamba imetoka kwa nani? Kwa Anas, marfu'an, kisha ikaitwa hadithi hiyo marfuu. Hadithi gani? Ambayo ikasemekana kwamba Mtume yeye ikasema ana khatimu, ana khatama au ana khatamu annabiyina, mimi ni wa mwisho katika manabii. La nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu. Illa an yasha Allah, isipokuwa atakapotaka Allah kuja nabii mwingine atakuja. Kupitia maneno haya ya hali ya kumnasibishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno haya ni ya uongo, maneno haya ni ya uongo, hali ya kuwa sisi katika Uislamu tunaitakidi moja kwa moja pasipo na mashaka kwamba hakuna nabii atakayekuja baada ya mtume. Kwa hiyo ikishakuja harfu istithna illa an yasha Allah, tayari tumeingiza mashaka kwamba anaweza kuja nabii mwingine. Kwa hiyo huyu lengo lake afanyeje? Kwanza kuchafua Uislamu, pili kuharibu zile akida za Uislamu kiujumla. Wa mithlu, na mfano wa mtu mwingine alikuwa na nia mbaya na unafiki, Abdul Karim, alikuwa anaitwa Abdul Karim ibn Abi Auja, alladhi, yule ambaye katalahu ahadun, alimuua mmoja katika al-umara, viongozi al-Abasiyin, katika utawala wa Abasiyin, fil Busra, katika mji wa Busra. Waqala hina qadima liqatli, na akasema wakati wa kuuliwa au kumuua kwake, alisema maneno gani yule bwana Abdul Karim? Akasema maneno haya, laqad wada'tu fikum, hakika mimi nimeweka kwenu nyinyi kwa Waislamu 4000 haditha, nimeziweka hadithi 4000. Hadithi ngapi? 4000. Uharimu fiha halalan, naharamisha katika hadithi hizo zile vile vilivyokuwa halali. Wa uhalilu fiha alharam, na ninahalalisha katika hizo hadithi zile zilizokuwa haramu. Tazama ubaya ulioje katika mabwana hawa. Kwa hiyo akatunga hadithi ambazo zenye kuharamisha kilichokuwa halali na kuhalalisha kilichokuwa haramu. Waqad qila, na hakika pamesema, waqad qila, na hakika pamesemwa, inna zandaqa, hakika huyu zandaqa, hao wanafiki, wadha'u, walitunga, ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, 14,000 hadithan, hadithi ngapi walizozitunga? 400,000. Hadithi 400,000 walizitunga. Thaniyan, kundi la pili, baada ya kundi la kwanza wanafiki, kundi la pili mutazallifuna, wale wenye kujipendekeza, ilal khulafai wal umarai, kwa makhalifa pamoja na viongozi mbalimbali. Kuna wale ambao waliojipendekeza, waliotaka utukufu kupitia makhalifa na kupitia viongozi mbalimbali. Mithlu, mfano Ghiyath ibn Ibrahim. Huyo Ghiyath ibn Ibrahim dakhala ala Mahdi, aliingia kwa Mahdi, wa huwa, na aliyekuwa yeye Mahdi, yalabu bilhamami, alikuwa akicheza na nani? Na njiwa. Faqila lahu, akaambiwa huyu Ghiyath ibn Ibrahim, hadith amiri almu'minina, embu mwelezee hadithia kuhusiana na amiri almu'minina, kiongozi wa waumini. Fasaqa sanadan, basi akaitaja sanadi, wadaa fihi hadithan, sanadi ambayo ndani yake ya uongo akaelezea hadithi ala nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika mtume amesema. Tazama ulivyokuwa ubaya wa huyu bwana Ghiyath, alipoambiwa hadith amiri almu'minina, elezea juu ya kiongozi wa waumini. Fasaqa sanadan, basi akaitaja sanadi, ile sanadi ya wapokezi, wadha, ambayo aliiweka ya uongo, bihi, katika hayo mazungumzo yake, Hadithan, katika hadithi, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, akasema hakika mtume amesema, la sabaqa illa fi khuffin, hakuna mashindano isipokuwa kupitia khufi, kushindana kwa ngamia, au naslin, au kushindana kwa kurusha mishare, au hafirin, au kushindana kwa farasi, au janahin, au kushindana kwa njiwa, kuwarusha wanyama wale njiwa. Maneno haya akawa ameyazusha kwamba amepokea kwa Amiri Mu'minina kutoka kwa nani? Kwa Mtume sala sallam, na kutaja sanad ya uongo. Faqala al-Mahdi, akasema Mahdi, ana hamaltuhu ala dhalik, mimi ndiyo nimesababisha juu ya hilo. Mahdi akasema hivi, mimi hamaltuhu, mimi ndiyo nimesababisha kwake yeye, ala dhalika, juu ya hilo. Thumma taraka alhamam, kisha akamwacha yule hamam, yule njiwa wake. Wa amara bidhabhiha, akaamrisha achinjwe yule njiwa. Athalithan, kundi la tatu katika makundi ambayo wenye kutunga hadithi za uongo, kundi la tatu, almutazallifuna ila al-ama, wale ambao wanaojipendekeza kwa watu, bimaana ama kwa watu, bidhikri, kwa kutaja, algharaibu targhiban au tarhiban, kutaja yale mambo mageni, lengo kuwahamasisha na kuwahofisha, au altimasan lilmali, au kwa lengo la kutafuta mali, au jaha, au cheo, kwamba watu anaweza katengeneza hadithi lakini lengo lake watu wamkubali, au lengo lake kuhamasisha na kuhofisha, au lengo lake apate mali au apate cheo. Mithlu mfano katika hayo, katika kundi hili la tatu, mtu kufanya alqisasu, kuleta kisa, alladhina, kwa wale ambao alqisasu alladhina, kuleta visa kwa wale ambao yatakallamuna fil masajid, ambao wanazungumza katika misikiti, wal mujtamaati, pamoja na mikusanyiko mbalimbali, bima, kwa kile ambacho yuthiru dahshu, kinadhalisha mshangao, min gharabi, kutokana na ule ugeni wa kisa anachokileta. Nukila, pamenukuliwa, anil imami Ahmad, kutoka kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal, wa Yahya, pamoja na Yahya ibn Ma'in, kijana wa Ibn Ma'in, annahuma, hakika wao, salla, walisali, fi masjidi Risafa, katika msikiti wa Risafa. Faqama qasa, akasimama mtu wa kisa, yakusu, anasimulia kisa. Faqala, akasema, hadathana Ahmad, ametusimulia sisi Ahmad ibn Hanbal, kijana wa Hanbal, wa Yahya ibn Ma'in, pamoja na Yahya ibn Ma'in. Thumma saqa sanadan, kisha kaieleza ile sanad, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka kufika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yeye alisema katika kisa chake hicho, man qala la ilaha illa Allah, yoyote mwenye kusema pana mola isipokuwa yeye Allah, khalaqa Allahu, ataumba Mwenyezi Mungu, min kulli kalimatin, katika kila tamko alilolitamka, tairan, atamuumba ndege, min karuhu, atakuwa ana kucha zake zile na mdomo wake, min dhahabi, wa dhahabu, warishuhu, pamoja na zile nyoya zake za yule ndege, min marjan, zitatokana na nini? Marjan. Wa dhakara kisa tawila, na kakieleza kisa kwa urefu. Falamma faragha min qisasihi, wakati alipomaliza kile kisa chake, wa akhadha Atiyati, akachukua zile zawadi ambazo watu walizozichanga na kumpa. Ashara ilayhi Yahya biyadahu, akaashiria juu yake Yahya mkono wake, bimaana kwamba akamnyoshea. Fa aqbala, basi yule bwana akamwelekea bwana Yahya mutawahiman, hali ya kuwa mwenye hima linawali kwa ajili ya kupata nini? Zawadi. Akahisi kwamba atapata zawadi. Faqala lahu Yahya, Yahya akamwambia yule bwana mtoa kisa, akamwambia nini? Man hadathaka bihadha alhadith, nani ambaye amekusimulia hiyo hadithi? Qala, akasema yule bwana, Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Mu'in, amensimulia hadithi hii Ahmad pamoja na Yahya. Faqala, akasema, ana Yahya, mimi ndo Yahya ibn Mu'in, wa hadha Ahmad ibn Hanbal, na huyu pembeni yangu ni Ahmad ibn Hanbal. Ma sami'na bihadha qat, hatukuwahi kusikia sisi kwa hiki unachokisema, fi hadithi Rasulillah, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Qas, akasema yule Qas mtu wa kisa, lam azal, sikuacha kuwa mimi, asma'u, nasikia, anna Yahya, hakika huyu Yahya ibnu Mu'in, kijana Mu'in, ahmaqa, ni mpumbavu zaidi, ni mjinga zaidi. Ma tahaqaqtu hadha illa hadhihi saa, kile ambacho isipokuwa kile ambacho na kihakiki isipokuwa kile ambacho na kihakiki hadha, jambo hili, illa hadhihi saa, isipokuwa muda huu. Kaan laisa fiha Yahya ibn Mu'in, ni kama vile hakuna katika jambo hilo Yahya kijana wa Mu'in wa Ahmad pamoja na Ahmad ibn Hanbal, ghairukuma, msiokuwa nyinyi. Kwana yani kana kwamba vile anasema hivi hakuna Yahya pamoja na Ahmad ambao msiokuwa nyinyi. Lakad katabtu, na hakika niliandika, an 17 Ahmad, kutoka kwa Ahmadi 17 ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in, pamoja na Yahya ibn Ma'in 17 niliwaandika mimi mwenyewe. Fawadha Ahmad kummahu, Ahmad akaweka mkono wake ala wajhi, juu ya nini? Uso wake. Waqala, na akasema, da'ahu, mwache, da'ahu, mwache, yakuma, aondoke. Faqama, akaondoka yule bwana, kalmustahzi bihima, kama vile anawafanyia istihza. Kwa hiyo akawa amejitetea hapa kwamba kuonyesha kwamba kina Ahmadi na bwana Yahya, kwani mpo peke yenu? Ndo maana yake. Arabiu, kundi la nne. Arabiu, kundi la nne, mutahammisuna lidini, wale wenye kuhamasisha. Almutahammisuna, wale wenye kufanya hamasa katika dini. Yadhauna ahaditha, wanaziweka hadithi, fi fadhaili lislami, katika kuelezea ubora wa Uislamu. Wama yattasilu fihi, na yale yenye kufungamana ndani yake. Wa fi zuhdi fi dunia, na katika kuipa nyongo dunia. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Liqasdi, kwa makusudio, iqbalu nasu, kuelekea watu, ala dini, juu ya dini. Wa zuhdihim fi dunia, na kuipa nyongo kwa dunia. Mithlu, mfano alikuwa akitumia hadithi za uongo kuhamasisha watu katika dini na kusoma hadithi pamoja na kuona ubora wa Uislamu. Abi Isma, alikuwa Abi Isma Nuh ibn Abi Maryam, ndo jina lake hili. Isma ni kunia. Abi Maryam Qadhi Marwa ndo jina hili. Wadha hadithan, yeye akaweka hadithi fi fadhail Sura al-Qur'an, katika ubora wa sura ndani ya Qur'an, suratan suratan, sura baada ya sura. Waqala, na akasema, inni raaitu an-nas, hakika mimi niliona watu a'radhu anil Qur'an, wanaipuuzia sana Qur'an. Kwa hiyo akaamua atunge hadithi za uongo ili watu wajikite na Qur'an. Kwa hiyo akaweka ubora wa Qur'an, kule kuweka kwake ndiye akasema inni raaitu an-nas, hakika mimi niliona watu a'radhu anil Qur'ani, wanaipuuzia sana Qur'ani, washtaghalu bifiqhi, na wakajishughulisha sana na masala ya kifiqhi, Abi Hanifa ya nani? Abi Hanifa wa Mughazi, pamoja na Mughazi ibn Ishaq, yani fawadaa dhalika, yani anakusudia fawadaa dhalika, akaweka pia katika hayo masala, akatunga maana akazusha katika hayo masala. Khamisan, kundi la tano katika wale wanaotunga hadithi za uongo, almutaassibuna lilmadhhabi, wale ambao wenye kujifunga kupitia madhhabu au tariqa au tariqati au njia au baladi au mji au matbu'i au kufatwa au kabila au kabila. Yadhauna ahaditha, wao wanaziweka hadithi fi fadhail, kutokana na yale yaliyokuwa bora, ma taasubu lahu, kwa kile ambacho wao wafungamane kwake yeye, ima dhehebu lake au ima njia yake au mji wake au afatwe yeye, basi anatafuta kile kilichokuwa bora anakitengeneza tengeneza, mwisho siku watu wamfuate kupitia yeye. Wathanau, pamoja na kusifu ale juu yake, mithlu, mfano Maisara, huyu Maisara ibnu Abdi Rabbi, kijana wa Abdu Rabbi, alladhi ambaye aqarra, yeye mwenyewe alikiri, annahu wadaa ala nabii sallam, hakika yeye alizusha juu yake Mtume sallam 70 hadithan, hadithi 70 alizizusha, fi fadhail Ali ibn Abi Talib, juu ya kumwelezea ubora wa nani? Ali ibn Abi Talib. Tuishi hapo biaunillah, tutakuja kueleza aljarhu wa ta'dil.